Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Mmoja kati ya managers watatu wa Diamond Platnumz, Sallam SK, amedai kwamba viongozi wa WCB huwa wanakutana mara kwa mara na uongozi wa Alikiba na kuzungumza mambo mbalimbali. Jumatano hii meneja huyo akiwa Times FM akifunguka mambo mengi kuhusu lebo ya WCB pamoja na mziki, ambapo pia alifunguka kueleza kwamba sio kweli kwamba Diamond ana bifu na Alikiba, na huku akienda mbali zaidi kwa kudai kwamba viongozi hao wa lebo hizo mbili huwa wanakutana mara kwa mara. Alifunguka na kusema hivi, kati ya Alikiba na Diamond huwa kuna bifu na haijawahi kutokea, na uongozi wa Alikiba na WCB huwa tunakutana mara kwa mara kuzungumza. Alisema hivyo Salama, lakini alizidi pia kusema kwamba bifu ilitengenezwa na sisi baada ya kuona watu wanapenda hivyo vitu tukavitumia kwa ajili ya kupromoti wimbo wetu. Najua kama wewe mdau wa Bongo Flava, najua pia utakuwa na mawazo yako kutoa, lakini sema kujidai ni sehemu moja tu kwenye comment section. Nenda kwenye comment section katoe comment yako pale chini, then usisahau kulike na kusubscribe. Chini kwenye video yako kuna button moja ambayo imeandikwa subscribers, unaibonyeza mara moja, then inakuja pia kengele. Ile kengele pia unaibonyeza mara moja, kila sasa itakuwa turn on notification na kuzuruhusu zile zote habari ambazo tunazituma katika channel yetu, basi unakuwa ni wa kwanza kabisa kuzipata. Na source nyingine ni hapa Danny Dee TV. Mimi unaweza kaniita Dano. I'm out here, bye.